Suspicion has cost us time, opportunity, and prosperity, and we can no longer afford it. Tuko na maadui wengi, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya, tuko na maadui wengi. Maadui wetu sio wa Kenya, maadui wetu sio wa Tanzania, maadui wetu ni ukosefu wa kazi na umaskini. Wacha nirudie, ndugu wa Tanzania, wa Kenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo. Kenya and Tanzania are deeply interdependent. Our bilateral trade reached approximately $860 million in 2025, and we are on course to hitting $1 billion this year, a reflection of growing opportunity. But this is only a fraction of what is possible. Investment cooperation stands as a central pillar of our bilateral relations. Kenyan enterprises have invested more than $1.7 billion in Tanzania, creating jobs, advancing skills transfer, and strengthening local capacity across key sectors, including manufacturing, energy, logistics, financial services, and agriculture. Makampuni za Kenya hapa Tanzania zimeegeza bilioni 1.7 ya Kimarekani humu Tanzania. At the same time, Tanzanian investments in Kenya, now valued at US dollars 336 million, are steadily expanding, driving employment, deepening cooperation linkages, and fostering shared growth. Makampuni za kutoka humu Tanzania wanaegeza kwetu Kenya. Kampuni ya Taifa Gas kwa mfano imeegeza kule Kenya. Kampuni ya Amsons wameegeza kule Kenya. Makampuni ya Lake Gas imeegeza kule Kenya. And these are companies that have invested in just the last 3 years. Miaka 3 peke yake iliyopita. With recent strategic investments from Tanzanian investors in Kenya, I expect this value of investments to more than double by the end of this year. Na unajua wakati Rostam Aziz alinitembelea na akaniuliza kwamba angependa kujenga Taifa Gas, one of the largest tank farms in Africa, in Mombasa. And he had problems, watu walikuwa wanamzungusha. Nikawaambia Wakenya wenzetu ya kwamba mwekezaji kutoka Tanzania ni mwenzetu.